Hii ni picha ambayo inasambaa sana kwa hivi sasa mara baada ya timu ya taifa ya Ureno kuweza kutolewa kwenye mashindano ya kombe la dunia, na tunafahamu sote kwamba Cristiano Ronaldo jana aliweza kuanzia benchi timu yake ya taifa ikiweza kutolewa, lakini baadaye aliweza kuingia, na tunafahamu sote siku ya juzi Lionel Messi timu yake yeye iliweza kusonga mbele mara baada ya kuiondosha timu ya taifa ya Uholanzi kwa mikwaju ya penalty, lakini siku ya jana Cristiano Ronaldo yeye aliondoshwa nje na timu ya taifa ya Morocco, na tunafahamu sote hawa ni wapinzani wa jadi. Cristiano Ronaldo pamoja na Lionel Messi, hawa ni watu wawili ambao wana mashabiki wengi sana duniani kote, na kitu ambacho kimewafanya wakawa wapinzani wa jadi. Lakini pia tunafahamu hizi ni picha mbili tofauti kabisa, na siku ya juzi Lionel Messi pale ambapo aliweza kufunga goli dhidi ya kikosi cha timu ya taifa ya Uholanzi, aliweza kushangilia goli lile kwa kuonyesha namna ambavyo ameonyesha hapo, unaona. Na hii alikuwa anaonyesha benchi la ufundi la timu ya soka ya Uholanzi akiweza kumuonyesha Louis van Gaal pamoja na Edgar Davids ambao kabla ya mchezo waliweza kukwaruzana, ama Louis van Gaal aliongea maneno ambayo pengine haikumfurahisha sana Lionel Messi, jambo ambalo lilimfanya akashangilia vile. Lakini jana Cristiano Ronaldo yeye aliweza kuanzia benchi. Sasa wakati akiwa benchi alionyesha kuchukizwa hivi na kiwango cha Ureno, jambo ambalo lilimfanya akashangaa akakasirika hivi, na watu wameweza kuziunganisha hizo picha mbili ambapo Lionel Messi anashangilia goli akionyesha kuziba masikio ama kusikiliza ama kuziba kelele za wapinzani, wakaweza kuiunganisha hiyo picha, na hivyo ndivyo ilivyo. Ni mambo ya mpira na ni masuala ya utani wa jadi na vitu kama hivyo, na hivyo ndivyo ilivyo, na kombe la dunia linaweza kuendelea, na timu ya taifa ya Ureno wenyewe imeweza kutolewa na timu ya Lionel Messi Argentina imesonga mbele.